Mtu ana nafasi yake. Ndugu zangu wafanyakazi wa Mbinga, ninachotaka kuwaomba ni hicho. Ondokeni na ufanyakazi wa mazoea. Kila mtu ajitambue yeye ni muhimu katika nafasi yake. Vaeni uzalendo, ongezeni juhudi katika kufanya kazi zenu za kila siku. Hapa kazi tu. Nitagombana na ninyi kwa yule ambaye atakuwa ni mzembe. Mtumishi yoyote mzembe, mtumishi yoyote fisadi, mtumishi yoyote mvivu, mtumishi yoyote anaendekeza majungu, mtumishi yoyote ambaye hafanyi kazi kwa kufuata kanuni na maadili ya utumishi wa umma, sintokuwa na urafiki naye wala sitompa nafasi. Hapa tufanye nini? Kazi. Una changamoto yako ifikishe katika mamlaka husika, itashughulikiwa. Lakini isiwe ndo kigezo cha wewe kutofanya kazi. Tufanye kazi kwa kuwaletea wanambinga maendeleo. Jambo lingine nitaka kuwaambia wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, kutoka ofisini kwenda site. Mwende site, kule ndiko kuliko na wananchi. Mkawatembelee wananchi. Muda wa kufanya paperwork uwepo, lakini muda wa kwenda huko chini kule uwepo. Tunapokwenda vijijini kukutana na wananchi, ndiko kule utapata malalamiko yao, kero zao, changamoto zao. Ukija huku juu ni kuzifanyia kazi. Ukiona hii inanishinda, basi ifikisha kwa mkurugenzi, na mkurugenzi akiona hili linashinda haliwezi mwenyewe, atalifikisha kwa waheshimiwa madiwani hawa, wataliangalia. Wakiona na sisi hili inabidi tumshirikishe mheshimiwa DC. DC ataliangalia. DC naye akiona hili haliwezi, ila mkuu wa mkoa atalileta kwangu. Sisi sote tufanye kazi, tuwe karibu sana na wananchi. Serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo iko karibu na wananchi na hasa wanyonge. Sasa sisi kwa pamoja, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, tuende kule chini kule tukatembelee wananchi, tusikilize kero zao.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.